Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize. Harmonize bwana amefanya kitu ambacho kidogo kimewashtua watu wengi sana baada ya kuona kwamba amemposti binti wa Kajala tena kwa mara nyingine, kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa, kwa sababu kama unakumbuka vizuri, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba hapo awali bwana huyu Harmonize aliingiaga katika matatizo kidogo kati yake yeye na huyu, na chanzo ilikuwa ni PAULA, kama unakumbuka vizuri, kwa sababu moja kati ya sababu kubwa ambazo zilisababisha mahusiano ya Harmonize na Kajala kuvunjika hapo awali ilikuwa ni PAULA. Ukaribu wa Harmonize na PAULA ndiyo ikawa sababu ya mahusiano yake na Kajala kuvunjika hapo awali, lakini this time around tumeona kwamba wakaja mahusiano yao yakarudi. Mahusiano ya Harmonize na Kajala yakarudi, na yalivyorudi pia mahusiano ya Harmonize na PAULA yakarudi, lakini kama mtu na baba yake, umeona. Lakini baada ya mahusiano hayo kuvunjika tena kwa mara nyingine, this time around tunaona kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize amemposti PAULA katika Insta story yake, lakini ameposti kwa muda mfupi tu na akaifuta ile video. Sasa katika hii video ambayo Harmonize ameiposti ya PAULA bwana, ilikuwa inamuonyesha PAULA akiwa anacheza wimbo wa Single Again, lakini vision ya Marioo. Umeona? Yani Marioo bwana amefanya kitu kama remix hivi ya wimbo huo huo wa Single Again, na katika hiyo remix bwana Marioo alikuwa anaimba sio kwamba mimi bikira nishawahi kuzagamuana. Hicho ni moja kati ya vipande ambavyo vimetrend sana hususan huko TikTok, ni moja kati ya vipande ambavyo vimesambaa mno. Sasa Marioo aliimba hicho kipande. Sasa hicho kipande baada ya kusambaa huko TikTok kimekuwa kama ni challenge hivi, na watu wengi sana wamekuwa wakiparticipate katika hiyo challenge ya TikTok. Moja kati ya watu hao ni PAULA. Sasa PAULA alivyo participate katika hiyo challenge, Harmonize ameipata hiyo video na kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Video ya PAULA ikimuonyesha akiwa anafanya challenge ya kipande cha Single Again kwenye vision ambayo ameimba Marioo. Sasa hii issue ni kutokana na kwamba sasa hivi PAULA anamsupport sana Marioo. Unaona, sio kwamba labda ameimba hiyo kwa ajili ya Single Again wimbo wa Harmonize, hapana, ni kwa sababu ile ni vision ya Marioo na PAULA na Marioo wako karibu, na inavyosemekana ni kwamba sasa hivi hawa wawili bwana ni mtu na mpenzi wake. Umeona? Yaani PAULA na Marioo bwana ni mtu na mpenzi wake. Kwa mfano kama katika baadhi ya posti tumeona PAULA amepiga picha na suruali fulani hivi ina makamba kamba ya orange, Marioo naye pia akapiga picha na suruali hiyo hiyo, which means kwamba wamevaa sare au wanavaliana, ina maana kwamba hawa watu wako very karibu. Umeona? Sasa PAULA katika posti za Marioo, PAULA anakuja na comment bad, Marioo anakuja anajibu hapa my soul. PAULA anasema kwamba favorite human, umeona? Which means kwamba hizi zote ni kuonyesha yale mahusiano yao, affections, jinsi gani wanavyokubaliana, jinsi gani kila mtu anavyompenda mwenzie. Umeona bwana? Sasa hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Lakini baada ya hayo yote kuhappen bwana, ni kwamba kuna hii issue ya Harmonize sasa kuja kuposti video ya PAULA akiwa anacheza wimbo huo wa Single Again, lakini ile vision ya Marioo. Umeona Harmonize bwana ameposti hiyo video ya PAULA katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwa mara ya kwanza kabisa tokea walivyoachana na Kajala. Tunamwona Harmonize akiwa ameposti video ya binti wa Kajala huyo PAULA. Akaandika kwamba Toto Badi, akamtagi pale Marioo TZ did good Swahili vision for your favorite global song, akiwa anamaanisha kwamba Toto Badi ni Marioo, Marioo anajiitaga Bad. Sasa amesema kwamba Marioo amefanya vizuri sana, ametengeneza Swahili vision, yani mtazamo wa Kiswahili yani ameutafsiri ule wimbo katika vision yake mwenyewe ya Kiswahili, wimbo wa hii global hit song ya Single Again. Akaweka pale emoji za mikono juu Harmonize, alafu akasema kwamba tomorrow the beat will be live on my YouTube channel, akiwa anamaanisha kwamba kesho ataachia huo mdundo katika YouTube channel yake. Akaendelea kusema kwamba so every single artist can tell the world what have you been through. Yani ni kwamba Harmonize amesema kwamba ataachia biti ya wimbo huo wa Single Again katika ukurasa wake wa YouTube, na kila mtu anaweza akafanya remix yake au vision yake yeye mwenyewe, ili uweze tu kufikisha ujumbe, uweze kuelezea watu jinsi gani katika maisha yako ya usingo na nini umepitia katika maisha hayo ya usingo. Hicho ndo kitu ambacho amekimaanisha hapo Harmonize. Lakini pointi kubwa Ambayo watu wameibeba ni kumposti Paula. Watu bwana wameanza kudiskasi hiyo issue kwanza kwamba imekuwaje tena Harmonize amemposti Paula, ukizingatia kwamba sasa hivi hakuna mahusiano mazuri kati yake na Kajala, wameshaachana na nini, how come yeye anamposti Paula? So watu wamekuja kuposti vitu vyao hapa. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba amkeni jamani, Makonde kamposti Paula tena, alafu akafuta. Umeona? Umeona bwana, sasa hapo ndipo mambo alivyoanza kuwa chembele kwamba kwa nini amemposti Paula, lakini sio tu kwamba amemposti, kamposti alafu akajisikia guilty akaifuta. Yani imekuwaje amemposti alafu akaifuta? Umeona? Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa kwa mujibu wa page nyingine hapa amesema kwamba Harmonize amemposti Paula Insta story alafu baada ya muda akafuta. Kwa nini? Watu wanajiuliza. Yani hilo ndo swali kubwa sana kwamba Harmonize imekuwaje ameposti alafu akafuta. Yani hiyo ndo imekuwa topic kubwa kwelikweli huko mitandaoni kwamba Harmonize amemposti Paula alafu baada ya muda mfupi tu akafuta. Umeona? Haya, kuna mtu hapa anaitwa, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao by the way. Kama kawaida, wabongo bwana hawawezi wakaacha topic tu ipite hivi hivi, hususan topic ya moto kama hii. Watu hapa wamekuja kushusha maoni yao katika comment section. Na moja kati ya comment ni hii hapa. Kuna mtu amesema huu wimbo ni wa nani, ameuliza. Kuna mtu amesema bwana Makonde alimpenda sana huyu Paula bila shaka. Mtu mwingine hapa amesema huyu naye amechoka. Kama okay, ngoja tuishie hapo. Kuna mtu amesema huyu Makonde aangaliwe vizuri kwa jicho la tatu. Ananifanya nianze kutetemeka. Umeona bwana, wabongo hao. Haya, page nyingine hapa wameposti hiyo na comment zimejitokeza. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema huyu jamaa ana mahangaiko sio kawaida jamani. Kwa mtu mwingine anasema huyu Harmonize kuna vitu vinamsumbua kichwani. Kwa mtu anasema atapata, anasema kwamba anatapatapa. Huyu anaitwa official Vahani Bal anasema kwamba anatapatapa. Keshafukuzwa Zanzibar, watu hawataki utani bwana. Okay, kwa mtu mwingine hapa anasema sasa mbona hajatutafsiria leo, hajatutafsiria leo tunapata tabu. Kwa mtu mwingine anasema alivyoona Ray kaposti tattoo na yeye ndo ameposti hiyo kama kuua kiki ya Rayvanny. Umeona watu wanadai kwamba huko mitandaoni bwana Rayvanny ametrend baada ya kuchora tattoo ya baby mama wake Fahyvanny. Umeona? Sasa imekuwa ni story kubwa kweli kweli, kila mtu amekuwa anaizungumzia. Sasa huku pia Harmonize na yeye pia amemposti Paula kama vile kuua ile kiki ya Rayvanny, kwa sababu media nyingi na page nyingi sana huko mitandaoni zilikuwa zinamzungumzia Rayvanny. Harmonize naye pia amefanya hivyo makusudi ili mradi tu kuua kiki ya Rayvanny. Hivyo ndivyo moja kati ya wadau wamekuja kusanua hilo swala. Ukiwa kama mdau, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.